Unaweza kupuuza yule Pastor Billy, kumbe Mungu alikuwa anamtumia yeye, mimi nakuja kumalizia, na umepoteza nafasi yako huko. Mungu ni wa ajabu, anatumianga vyombo vingine tu. Mungu ni wa ajabu. Unajua nikienda Kitale wengine waliona Pastor mbaya anaenda Kitale, lakini walioona mtumishi wa Mungu pia wamefunguliwa huko Kitale. Lakini mwingine pia bado amekwama, anasema huyo pastor mbaya ametoka Kitale. Na nilisema na Mungu akufungue akili na fahamu zako kabla sijaanza kuhubiri. Unaweza ukapoteza wakati doing the wrong thing, the wrong hour, and thinking that you are right. Nikupe mfano. Wakati unaishi kwa ndugu yako na ndugu yako anakupa chakula na unalala kwa one of the bedrooms na unaamuka roho yako ikiwa safi, unasikia vizuri, umekunywa chai na mkate. Wewe ni mgonjwa na ugonjwa wako ni hatari kuliko HIV. Jiulize, kwani wewe ulitoka kwa tumbo la mama na mgongo na ndugu yako yeye alitoka na kichwa? Wewe unaishi wapi na huyo ndugu yako anaishi wapi? Na Mungu alikukosea nini ama ulimkosea Mungu nini ukaishi maisha hayo? Kataa maisha duni, Mungu akiwa yuko atabadilisha maisha yako. Kataa hayo maisha. Never ever be comfortable with substandard life just because the situation demands so. Never. Na nitakufundisha kitu kitakusaidia. Your time to take off must be painful. Hiyo andika. Wakati wako wa kuanza kuinuka ni wakati wa uchungu, hakuna wakati wa raha. Ukiona unainuka na ni wakati wa raha, hauinuki. Kuna mtu anakupiga jeka, unainuliwa, hauinuki. Mtoto akizaliwa anakutana na baridi, anakutana na watu hajui, anakutana na sijui nini, mara kijembe anakatwa kitovu, mara anaanza kunyonyeshwa na hajazoea kunyonya, mara sijui analazwa na hajazoea kuenda choo. Everything is unique and different, na mtoto anashinda akifanya kitu kimoja peke yake, kulia. Kwa hivyo wakati wako wa kuamuka, maisha yako yakibadilika, hata ukiona ukilia, it is normal. Lia na usonge mbele. I know you fear change and you fear crying and you fear loneliness. Unaogopa, unatamani tu kila kitu kiwe sawa. Oh, utaniruhusu niende level nyingine nifundishe mtu hata kama ni mmoja? Ni sawa. Hata kama ni mtu mmoja atakuja kusaidia maelfu ya watu, si ndio? Nainua kiwango hichi cha mafundisho, inaenda kiwango kingine. Kwa hivyo ukiona mwenzako anasinzia usimshtue. Hii inaenda kiwango kingine. Wakati wako wa kuamuka kwa ule mwito Mungu alikuitia, there is no miracle. Forget about miracles. Kuna sasa mtu amegongeka, pastor, nimekuja kwa ajili ya miujiza. Hakuna. No, ninahubiria mtu mwingine, nitakutana naye next week. Kama hayuko hapa, atakuja hapa next week. Atakuja kwa ile ibada nilikuwa natangaza kwa Garden. Wakati wako wa kuamuka kwa mwito ambao Mungu alikuitia, iwe ni ya utajiri, iwe ni ndoa ya heshima, iwe ni biashara, iwe ni utumishi, there is no miracle. Kama ni baridi, ni lazima upigwe na baridi, sababu unatengenezwa kwa ajili ya kesho. Lakini ukumbuke, wewe ambao hauoni miujiza, utawafanyia wengine miujiza. Tuanze polepole. Wakati mtoto anazaliwa, there is no miracle. Hakuna hata afanyiwe upasuaji. Mama akifanyiwa upasuaji ni mama ndio amefanyiwa miujiza, sio mtoto. Mtoto ametoka nje anyway, ametoka nje. Na saa ya kulia, there is no miracle. Lazima alie, na asipolia atatandikwa, afanye nini? Kile nitafanya ili maisha yako yazaliwe, nitakupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo next week. Uchungu wa kuzaa kile ambacho Mungu alikupangia, huo uchungu uongezeke, sababu pasipo uchungu hakuna kuzaa. Mama akitaka kuzaa na hakuna uchungu, huongezewa maji ya. Anaulizwa, unasikia uchungu? Hapana. Kesho uchungu bado inakuja kwa mbali. Mtoto amechelewa na wiki ngapi? Wiki ngapi? Mwezi ngapi? Now it is dangerous. Hastahili kufikisha miezi 10. Tutafute mbinu ya kuzaa mtoto huyu, na mbinu ya kuzaa ni kwamba uchungu uje, na kama uchungu hakuna, uchungu uletwe. Popote umeishi kwa ustaarabu na sio kwako, na haukuitiwa biashara, haukuitiwa hii aina hiyo, kazi haukuitiwa kiwango hicho, uchungu uanze uzaliwe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Remember, the pain is not going to kill you. You need it. Nasaidia mtu kwa kile nafundisha, nasaidia mtu. Na saa ya nimesema wakati wa take off kwa kile ambacho Mungu alikuitia, hakuna raha. And remember isolation, you must be isolated before you give birth. And before you are born, you must be isolated. Na vitu vyote ulivyokuwa unavitegemea kwa ajili ya raha hapo kwa tumbo, ni lazima hizo vitu vibaki kwa tumbo na zingine zitoke mapema. Utoke wewe na maisha inabadilika na unakuwa wewe bila umbilical cord, bila kukula na kitovu, bila kupumua na kitovu, bila kupimwa na madaktari, unatoka nje. So mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, kuna vitu vingine nitakufundisha. Toka kwa raha na starehe na ustaarabu, utakufa ukitegemea mifuko ya watu. Kubali uzaliwe, uishi maisha yako. Siku ile maisha yako yanazaliwa kwa kile Mungu alikuletea dunia hii, ni lazima utenganishwe na watu wote. Pastor, tangia Mungu aanze kunitumia marafiki wameenda, mtumishi wa Mungu ninasemwa vibaya. Waende wote. Maana ukizaliwa kiroho, Marafiki wengine kama blanketi, sima, mtokoi ndio watakuja. Hakuna maziwa ya kitovu kupitia kwa tumbo, ni watu wengine ndio Nilisema hata kama ni mtu mmoja tu nitamuongelesha huyo mtu. Hakuna mtu ambaye amezaliwa spiritually maisha yake yakabadilika akabaki na marafiki zake wa kitambo. Sijawahi ona. Namba 2, sijawahi kuona huyo mtu waliomjua wakimuelewa hawakuelewi milele. Namba 3, sijawahi kuona waliokuelewa kitambo wakati unazaliwa kiroho maisha yako yanabadilika. Sijawahi kuona wakibakia kuwa marafiki. Huwa wanasema unajifanya siku hizi uko na kiburi, hauna time na watu, haupatikani, hauonekani, unaringa. Wewe waambie environment imebadilika. Your problem, unahitaji kukaa kwa tumbo na unahitaji kutoka nje. It cannot work. Ile joto ya tumbo ni ya watu ambao hawatumii pua, wanatumia kitovu. Ile joto ya tumbo ni ya watu ambao hawakuli githeri, wanakula kupitia kwa damu ya tumbo. Ni watu ambao lazima wapimwe, wamegeuka, hawachezi nje, wanacheza ndani ya maji. Ni watu ambao akili zao hazijadevelop vizuri, wako na macho hawaoni, wako na pua hazifanyi kazi, wako na mdomo. Kuna wengine wako na mikono haifanyi kazi, uko na usichana wako haifanyi kazi, wewe ni mwanaume haifanyi kazi, uko na shamba haifanyi kazi, uko na maisha haifanyi kazi. You are still in your mother's womb spiritually. Lakini naomba kwa wiki hii kwa hapa mbele uzaliwe upya. I tell you, nimeongea na huyo msichana wa miaka 22, nikamuuliza ukilinganisha miaka ile ukiwa mtoto na sasa, sababu alikuanga mkorofi, kichwa ngumu, vituko. Kaniambia, pastor, nimepoteza muda, nasikia uchungu kwamba nimepoteza utoto wangu. Nimepanga kupeana mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo next week hapa, na baadhi ya wale nitapeana mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo kwao ni watu ambao walazima na kutoa kwa tumbo ya kutegemea watu. Mungu abariki kazi ya mikono yako, ujitegemewe. Walazima na kutoa kwa tumbo ya kuwa mchungaji muoga, uwe mjasiri na ufanye injili kama simba aliyejifungua. Kwanza kwa idara ya utumishi nataka kutoa watu kwa kanisa. Hii kitu ya watu kuhubiri kwa kanisa, conference, wakikunywa chai na jioni dinner. We are preparing for tomorrow's morning conference. We are having bishops from London and apostles from USA, conference number 2. Hizi vitu ninazifutilia mbali zote. Wilderness anointing next week. Utasimama kando ya barabara, kuje mafuriko, kuje jua, injili itahubiriwa sokoni, hospitalini, barabarani, ndani ya basi, ndani ya gari, injili itahubiriwa. Amen.
Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono,
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Uganda, ndio mimi alikuwa na wabibi saba. Mimi nashukuru Mungu saa yao yote walienda, mimi nabaki na mkubwa.
Nimekukumbuka.
Mzee wangu alikuwa na shida ya uvimbe hapa nyuma, ilikuwa umefura. Alafu na mimi kutoka miguu nilikuwa nasikia vitu zinanidunga kama nini miiba. Alafu tena nilikuwa na shida ya haja ndogo. So tukaanza kufuatilia, wakati mmoja ukiomba tukakimbilia wote TV, tukashika TV hivi. Ya kushangaza, mimi niliamka asubuhi nikaenda soko kuuza, hiyo haja ndogo iliisha. Sikukimbia siku hiyo hata. Alafu baadaye mzee wangu akaja akaniambia, unajua ni nini? Ile uvimbe yenye ilikuwa hapa imetoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wa 2020 wakati mtoto alizaliwa nikagonjwa baada ya siku 2 karibu kufa. Nikaenda na emergency mu hospitali, nikafanya wiki 3, wakanipasua, wakakuta magonjwa nilikuwa nayo ilikuwa ni sio kansa, lakini ni karibu na kansa, na ilibidi nikunywe dawa kama ni kidogo ni miaka 8 kila siku kinini kimoja kwa hii kidogo, karibu ni miaka 8
Miaka mingapi? Na wewe umesomea nini?
medicine.
Medicine.
Naam.
Ngoja nikuje tusikie medicine ya Yesu na medicine ya Kifaransa. Haya, endelea.
Afu pale tulikuwa tujajua madhabahu, nikakuwa naanza kunywa hii dawa kila siku, dawa moja kila siku kila siku kila siku.
For 8 years.
Naam. Na hapo inafuatana na ingine, unafanya scanning, MRI, unafanya kila control, genetic control, ilikuwa ni control nyingi sana. Basi na kupima damu, damu ilikuwa inapunguka kila siku na kuwa ndogo. Wakati ulijua madhabahu mu mwaka 2022 tukafanya sacrifice, maana wakati unakunywa hii dawa haupashi zaa mtoto. Ukizaa mtoto aidha anakuwa na mkifaransa wanasema malformation, au inakuwa kiungo moja ya mwili haitatoka mzuri. So,
Ukiwa na huo ugonjwa, ukikula hiyo dawa haupaswi kuzaa, maana ukizaa mtoto atakuwa na kiungo kimoja si sawa.
hii dawa Sasa nikaambia mganga wangu, daktari wangu nikamwambia sasa mimi inabidi nizae mwingine mtoto, maana alikuwa ashakuwa mkubwa.
Mganga ni daktari,
Akasema tunajuana kama hii dawa haupashwi kuzaa mtoto, maana ni hatari sana, na huko ina kuitika ukizaa maana unazaa na mimi sikubali, shida ikiwa kichwa yako. Nikamwambia hapana, haina shida. Juu nilikuwa najua madhabahu, sikumwambia mambo ya madhabahu. Nikamwambia mimi nimeshapona, Mungu ameshaniponesha, maana tulikuwa tumeshafanya sacrifice. Nikamwambia nitaacha hii dawa kwa miaka 2 ili baadaye tupate kuzaa mtoto. Akasema ukiacha ni nguvu sana, acha basi tupunguze kidogo kidogo, kisha baadaye. Wakati alifanya control mara 2 ikatoka iko sawa. Nikamwambia si unaona control iko sawa, vivimba ilikuwa ndani ya tumbo. Esophagus kulikuwa kitu kidogo na stomach ache kulikuwa vivimba, bana walinikata stomach kidogo. Wakati alifanya control mara 2 ya kukunywa mshipa ya kuangalia ndani, wakakuta kuna kitu. Nikamwambia si unaona nimeshapona, Mungu ameniponesha.
wakakuta uko sawa.
Naam. Afu tukazaa mtoto sasa, kazaliwa mwaka jana.
Huyu unameza dawa,
Naam. Imeshaisha zamani. Na nilishaka zamani, nilikuwa nishaisha mbele ya kumzaa.
umemaliza miaka mingapi?
Hii ni mwaka mmoja, miaka 2 sasa natafuta
No, umemeza hii miaka mingapi?
miaka 2 kila siku.
Hakuna kumeza.
Hivi sasa simezi, na kwa miaka 2 simezi.
Na huyu mjukuu wangu viungo vyake vyote viko.
Sawa kabisa.
Wacha tuangalie kama una vidole vingine. Alafu ni mrembo kuliko wazazi wake.
Asante. Lakini sasa wakati ku hospitali walijua kama juu ni hospitali moja kuu ya nchi, walijua kama niko na kunywa hii dawa, shida ikakuwa sasa kwa mama mtoto. Wakasema high pressure iko juu, inabidi kuangalia kama ile kiungo iko vibaya. Walifanya maexamen zote wakakuta iko sawa. Baada wakasema akomae ndani ya tumbo tupasue, tukamwambia hamtapasua. Wakati walifanya tukasema tunafanya sacrifice. Wakati mwisho tunasema sasa hataendelea kunywa madawa, tunatoka ku hospitali. Wakasema hamtatoka au mtusaini hapa, mkitoka mkikufa, akikufa kichwa yako. Nikasema atakufa.
Walisema utakufa. Ha?
Pressure ilikuwa juu sana. Wamenipa dawa nyingi nikakunywa, lakini iko hivyo hivyo tu.
Na mkasaini.
Wakasema nikitoka, yeye alikuwa ameshazaliwa na amezaliwa vizuri, lakini kwangu pressure juu, na
Na mkasaini mkatoka.
wakasema sipashwi kutoka, nikitoka nikitembea hivyo niko naweza tulitoka
Mulitoka.
Wakati tulifanya sacrifice, nikakimbia jioni nyumbani ya sana. Mungu asifiwe, juu kuna benki na sisi benki yetu inakuwa nyumbani, una kwenye kompyuta unaweza tuma. Nikasema hii inabidi twende kufanya
Oh, mkatuma kwa benki kupitia kwa kompyuta.
usiku ile. Nikatuma nikasema hata kama itafika baada ya siku mbili kwenye madhabahu hii imeshaandika sent, imefika tayari.
Imemaanisha imeenda.
Imeenda tu. Wakati nilifika kuona mganga mkuu alikuwa anamfungia hospitali.
Mganga mkubwa ni daktari mkubwa.
Samani daktari mkuu.
Sio wale wa Gamboshi.
Profesa, nikamwambia sasa tunatoka. Ndio alikuwa anasema njoo njoo haraka sana, maana bibi yako akifa usiku huo uko pale. Nikasema hapana, tunatoka.
Oh, akikufa usiku wewe uko hapa.
Juu damu ilikuwa
kwa room. Wakati unazaa anaweza kuwa wakati nikizaa, lakini baadaye hapashi kuwa usiku, ni mabaki mimi na mtoto na yeye nyumbani.
Then
then
akatoka.
tukatoka. Wakati nilifika nikamwambia sisi tunaenda, akasema haya sign, endeni.
Ondoke, lakini musaini akikufa huko msitushtaki.
Muondoke.
Ushapimwa tena pressure yako?
Pressure iko juu.
No, saa hii
Sawa.
Saa hii niko sawa pastor.
pressure iko sawa.
After sacrifice nikatoka ikabaki sawa, bakaniandikia dawa nikunywe nyumbani. Baada ya kunywa dawa mimi nikakuwa nakunywa na spray living water.
Na damu ya Yesu.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Tukutane hapa on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Family Deliverance Service. You are next online to be healed, to be delivered and to be set free by Jesus. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Hizi nyumba za conference na zibomoa zote. Wazee wabaki ndani ya conference, wao ndio hawana nguvu za kutoka nje. Wakinyeshewa wataanza kushikwa na homa homa. Lakini mtu kama mimi nakwambia nakuroga next week. Nakupa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo ibadilishe akili zako. Hautalala kwa nyumba one full week, unalala kwa nyumba, unasoma Biblia kwa nyumba.
Unavaa kwa nyumba, wengine mtaishi msituni, na ukitoka msituni ni kama mbwa aliyejifungiwa ndani. Akitoka hakuna adui anaingia, hakuna mwizi anaingia kwa boma la Kristo. Wengine mnazaliwa next week, na baada ya hiyo next week ninakaa na wewe for another week, ninakubatiza kabla sijakupeleka uende ubiri. Na hii sikuombi msamaha, nilikuwa naomba nikubatize uwe mtumishi wa Mungu. Wala tu usije hapa. Kama hutaki nikutengeneze usije, na usisikize injili yangu pia. Usipokuja na umesikia, you are betraying yourself. Sababu hiyo roho itakuingia nusu na itakutesa kuliko ungekuja. Kwa hivyo hii ninahubiri hii na leo usiku na kesho na kesho usiku. Kama uitaki, switch off your TV. Nani ashafai kufuga mbwa? Mbwa ambao unataka ilinde boma, fuga mbwa. Mbwa wa kike alafu azae. Akizaa na watoto wake wote, hata hawawezi kufukuza hata kaburukenge, na wote wanakula. Huyo mbwa utampenda? Si utamuuza haraka? Ama umchape, umtandike, akimbie aende apotee huko. Hapa mami, unaona kwa hii nyumba hii, hii wiki ijayo hii, kuna watu watazaliwa ni kama hawakuzaliwa. Wengine watafanya biashara ni kama hawajawahi shika pesa, na wengine wataenda kufanya vitu vya maana ni kama hawakujua barabara ni wapi, na wengine watamfanyia Yesu kazi ni kama hawajawahi soma Biblia, ndio wameishi. Akawa kipofu tu, mpaka mtu anaitwa Anania aende amwambie Yesu Kristo anakufungua macho, umtumikie. Alipofunguliwa macho akabatizwa, akajazwa na Roho. Jamaa alipoanza kuhubiri, kila mmoja alimuogopa na alikuwa tishio kwao. Yesu akawa kipofu tu, mpaka mtu anaitwa Anania aende amwambie Yesu Kristo anakufungua macho, umtumikie. Alipofunguliwa macho akabatizwa, akajazwa na Roho. Jamaa alipoanza kuhubiri, kila mmoja alimuogopa na alikuwa tishio kwao. Kwa hivyo kuna watu hapa hawajawahi ishi maisha yao. Wengine yenu ni rahisi, nitaamusha leo. Wengine ni rahisi, nitaamusha leo, wengine ni next week. Amen. Ndugu yangu, ukiona mwanaume analala mpaka asubuhi anasubiri chai akunywe, huyo mwanaume ni mgonjwa. Yatakana afanyiwe therapy ya ubongo, brain therapy. Kama kuna physiotherapy ni physical therapy, brain therapy, brain. Maana mwanaume yeyote aliye na roho hawezi kuamka asubuhi. Asubuhi ikifika yeye ako macho. Namba 2, hakuna mwanaume anayefurahi mke wake akimpa pesa. Hakuna. Yuko? Hakuna. Ukiona mwanaume anafurahi mke wake akimpa pesa, ameolewa. Mwanaume yote vile alivyoumbwa anaamini mke wake ni mke wake, hata kama ako na pesa. Mwanaume atatafuta yake kivyake. Mwanaume mke wake akimnunulia gari Hana raha ndani ya hiyo gari mpaka anunue gari lake yeye mwenyewe. Naongea ukweli. Na kama wewe ni mwanaume na hii kitu hauelewi, nitakusaidia tu. Nitaamusha mwanaume, roho ya mwanaume ndani yako nitaiamsha. Na ukipata roho ya kuamka, ukaanza kuona mambo yamebadilika, usiogope. Nitafundisha generally nikiguzia hizi vitu kwa dakika zingine 15. Kulingana na aina ya mashine ama mtambo unajengwa na Mungu, kutakuja na changes katika maisha yako. Ukiwa mashini ya maana, kutakuja na changes za ajabu kuliko za wengine. Na usianze kuuliza kwa nini mapito yangu ni tofauti. Okay. Watoto kiroho wafunge macho na wafunge masikio, sababu hii si yao. Mungu wafunge masikio watoto wa kiroho, sielewi hizi. Watu wazima waamshe. Amen. In Jesus name. Now, wakati unazaliwa kwa ile mwito Mungu alikuletea dunia hii, vitu vyote vibaya vitaanza kutendeka kwako. Umeelewa sasa kwa nini nilikuwa naambia watoto walale? Kuna mtoto ataelewa hiyo? Ataanza kusema pastor ishindwe. Wakati wa kuzaliwa spiritually, kwa ule mwito uliitiwa, day one, vitu vyote vibaya vitaanza kutendeka na havijaletwa na shetani, ni Mungu mwenyewe amezifanyia packaging akazileta. Wacha nisalimie kizazi changu, my generation ambao wanasema basi ni nini hiyo umeanza nayo? Hubiri kitu kingine cha maana. Shetani hayuko, na ukitoa hata moja bila kuiruhusu ipitie, wewe mwenyewe upitie, hautazaliwa. Mtaniruhusu nizitaje? Niendelee bado. Number one, rejection comes. Number one. Na rejection inakuja mpaka ndani kwa ndani. Na kama we ni mtendakazi mahali, unakuwa rejected na watendakazi wenzako. Na kama we ni pastor, pastors wote wanakukataa mpaka unabaki alone and lonely. Na tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Uganda, ndio mimi alikuwa na wabibi saba. Mimi nashukuru Mungu saa yao yote walienda, mimi nabaki na mkubwa.
Nimekukumbuka.
Mzee wangu alikuwa na shida ya uvimbe hapa nyuma, ilikuwa umefura. Alafu na mimi kutoka miguu nilikuwa nasikia vitu zinanidunga kama nini miiba. Alafu tena nilikuwa na shida ya haja ndogo. So tukaanza kufuatilia, wakati mmoja ukiomba tukakimbilia wote TV, tukashika TV hivi. Ya kushangaza, mimi niliamka asubuhi nikaenda soko kuuza.
Hiyo haja ndogo iliisha, sikukimbia siku hiyo hata. Alafu baadaye mzee wangu akaja akaniambia, unajua ni nini, ile uvimbe yenye ilikuwa hapa imetoka.
Asante Pastor.
Thank you, ma'am, Pastor.
Katika mboma yangu Pastor, kulikuwa na matatizo.
In my home, there was problems.
Mimi nilikuwa na pressure,
I had high blood pressure.
ilikuwa naenda hata 200.
It could reach up to 200.
Nilikuwa na ulcers.
I had stomach ulcers.
Hakika nilikuwa na ndoto mbaya.
And I had evil dreams.
Mateso kwangu yalikuwa mengi sana.
I had much of problems.
Mume wangu alikuwa mgonjwa Pastor.
My husband also became sick.
Alikuwa na shida ya miguu.
Pardon?
Mume wangu alikuwa na shida ya miguu.
He had leg problems.
Na alikuwa na shida ya pressure.
And he had also high blood pressure.
Na alikuwa na shida ya ulcers.
And he also had ulcers too.
Mtoto wangu wa nyuma alikuwa na ndoto mbaya.
My last born child was sick, was having evil dreams.
Alikuwa halali kabisa.
He could not sleep totally.
Nikijua hii madhabahu alikuwa na miezi 8.
When I was knowing this altar, she was 8 months old.
Tangu azaliwa akiwa na siku moja hakuwa analala.
Ever since she was born at 1 day old, he could not sleep.
Mtoto alikuwa na nyongo na alikuwa halali kabisa.
The child was being strangled and there was no sleeping totally.
Nilikuwa na mtoto wangu wa pili.
I had also my second born.
Hakika ako na 12 years.
He is now 12 years old.
Akiwa na class 6 alipatwa na attack.
At his standard 6, she had attacks.
Akaanza ndoto mbaya.
Started also having bad dreams.
Akawa ananyongwa kwa shule.
He was being strangled while in school.
Nilikuwa nimempeleka shule ya boarding
I took him to boarding school at the standard 6.
akiwa class 6. Na akiwa class 7 akiwa amelemewa kabisa.
And while in standard 7, now it was too much for him.
Akiwa ananyongwa kweli kweli usiku halali.
He was being strangled at night seriously.
Na alikuwa anafungana kwa kifua.
And the chest was being congested.
Hakika kwa wiki alikuwa anatibiwa mara 3.
At a week, he could go for medication 3 times.
Saa zote nilikuwa naitiwa huyo mtoto nikiwa kazini, nikawa sina amani.
So while at work, I had no peace because of that child.
Nikawa niko na matatizo kweli.
I had much problems.
Tangu nijua hii ibada tangu 22.
See, ever since I knew this church from 2022,
Hakika nasemanga hii ibada ni yangu.
for sure I do say that this altar belongs to me.
Ukisema unasemanga mimi kweli.
When you say you speak about me,
Nilikuwa na matatizo mengi pasa.
I had many problems, man of God.
Nilikuwa na mtoto yule watatu.
The third born now,
Hakika huyo mtoto alikuwa mgonjwa.
that child was very sick.
Ibada hii nasemanga pasa ni yangu.
I do say that this service is mine, man of God.
Huyo mtoto alikuwa halali.
That child could not sleep.
Huyo mtoto kweli alikuwa somi.
That child could not go to school.
Na alikuwa wa grade 2.
And he was of standard 2.
Akawa anachanganyikiwa kweli kweli.
He was getting confused, serious, done in the entire story.
Katika ibada hii ya leo pasa, bila uongo wote,
Now in this service, man of God, without any lies,
watoto wangu wamepona.
my husband has been healed.
Mume wangu amepona pasa.
My husband has been healed, man of God.
Amepona mguu pasa mume wangu.
My husband's legs are healed.
Mimi nimepona kabisa pasa.
I too am is healed totally.
Pressure iko 119.
My pressure is now at 119.
Imerudi normal.
It has come back to normality.
Mtoto wa tatu amepona.
The third born child is healed.
Hakika amepona mtoto wangu wa tatu.
My third born child is healed for sure.
Alikuwa shiki chochote.
He could not understand anything.
Alikuwa ana ndoto mbaya kweli pasa.
He had evil dreams for sure, man of God. Performing well, she says.
C B A B A B C C plus A B C A.
Hakika huyo mtoto alikuwa shikanishi kitu.
This child was getting nothing.
Na huyu mwingine 74, 100, 84, 100, 100, 190.
Nilikuwa naitiwa huyu mtoto, mwalimu anasema jui.
648 over 700. Huo ni nani?
Who is this?
Huyu ni mume wangu alikuwa na hii shida yake.
This is my husband had this problem.
Alikuwa anaenda Disemba.
Ha?
Disemba alikuwa anaenda huyu.
In the month of December, we were losing him.
Alikuwa anaenda.
He was almost dying.
Nikakimbia kwa madhabahu pasta.
Then I ran to the altar, man of God.
Sasa ngoja.
Wait.
Nini hizi zimefungwa kwa picha?
What are these tied on the photo?
Tumeshatufunza pasta.
Ha?
Umetufunza uchawi nini?
Ukaweka ukafunga
That is our witchcraft, man of God.
Si nguvu za Mungu hizi.
miguu yake kwa picha.
Na akapona.
And then he got healed.
Saa hii analima pasta, haki, haya analima. Haya, analima pasta.
Now he can plow the land. He can plow, Pastor.
Ako na picha ya miguu ya bwanake akiwa mgonjwa, badala ya kufunga miguu ya bwanake uzi, akafunga picha kwa miguu.
Siko pasta hii ingine. Ana
He's having the photo of the husband while the legs were sick. Instead of tying the threads on his leg, he tied the photo's legs.
yule mdogo ni huyu. Amefunguliwa huyu.
Nani huyu?
Huyu mdogo pasta, hii niko na picha ziko hapa.
The young one, the last born now has been delivered.
Wacha nikuonyeshe.
Let me show you.
Hata sijui nitafanya nini mimi.
I don't know even what to do.
Ai, siwezi. Pasta amepona.
Man of God, this one is healed.
Sasa huyu mtoto anaombea, angalia tulienda kwa mama January.
Ha?
Akaenda kumwombea magoti mamangu sasa. Yule mdogo ndio huyu.
Ndiye ameenda kuombea mamako.
The last born is this one.
Na alikuwa lali akiwa na miezi 8 pasa. Tangu nimzalie huyo mtoto hakuwa analala kabisa.
I want to pray for my mother.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Tukutane hapa on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Family Deliverance Service. You are next online to be healed, to be delivered and to be set free by Jesus. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Wote wanakuchukia for no reason, na hata ukijaribu kuwa mzuri kwao utaonekana mbaya kwao. Ukijaribu kurudi ndani uelewane na wao, hautawahi zaliwa. Wacha uchungu uje jinsi inavyokuja, wacha mtoto azaliwe. Rejection. Number 2, pain in life. Chochote ambacho kilikuwa kinakusababisha una feel comfortable kinaharibika. Na kama Mungu alikuita uko na huduma, na hiyo huduma hiyo ulikuwa na kanisa lako, mpaka ukihubiri unasema the name of Jesus. Yes. Naona vile nahubiri na funguo ya gari. Yes. Today the Lord has sent me. Kwanza hiyo gari kwanza inachukuliwa, nyumba yako inachukuliwa, kila kitu kinaenda, kila kitu kinaenda. Mpaka unasema jameni, shetani amenivamia. Unaingia kwa maombi ukikemea, na the more unakemea, the more inakuja. Inamaanisha upepo unavuma tofauti. Ukiomba kuzaliwa ili ule mwito ufanye kazi, wacha upepo uje na ije jinsi inavyokuja, mtoto azaliwe. Ukimzuia, back to square one, unarudi kwa tumbo. Ni mama anajifungua alafu akakataa kusukuma, anakufa na mtoto tumboni. Rejection and changes everywhere, mabadiliko kila mahali, kila kitu kinabadilika. Kuna watumishi wa Mungu hapa kidogo, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu. Okay, listen to me. Ikiwa haujawahi semwa vibaya hata kwa kijiji mahali unahubiri, you are dead. Your church is dead and you are a dead preacher. Tuendelee ama niachie hapo?
Hakuna hata wachungaji wawili kwa kijiji chako wameamuka na kusema huyu pasta ameharibu hichi kijiji, hii hoho, hii hoho, hii na hii na hii, hii na hii. Wewe kila mmoja anasema mtumishi wa Mungu mpole, mtakatifu wa Bwana, iwa mtaka bure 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 bure. Heri uende uanze kuuza maziwa na uji, lakini siku ile utakanyaga kichwa cha shetani kidogo tu, wataamka. Ukiona wanaamuka, ujue siku ya kuzaliwa kwako imeanza sasa. Everything changes. Waliokuwa karibu na wewe wote, hata kama ni biashara, uliokuwa unashirikiana na wao kibiashara, wanabadilika. Hata ukimuuliza una pesa, nakwambia wewe uko na pesa, wacha kunidanganya. Hata ukimwambia nisaidie, hapana, nikusaidie na wewe unaendelea vizuri. Na wote wanaweka kikundi chao, unabaki kivyako peke yako. Usikasirike, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Na kwanza watakutenga mpaka uwe uncomfortable, and then pain will come. Ukigeuka huku ni uchungu. Unajua kwa nini mtoto huwa akiamka huwa analia tu? Ushawahi kuona mtoto mdogo? Ukiona amepumzika halii, hana njaa na mahali amelala iko very soft, lakini akifunikwa na leso ya kawaida kila siku, sababu hata hiyo leso inamfinya, amezoea kukaa ndani ya maji tu, hajazoea maisha magumu. Mtu wa Mungu, nakushauri, kuna mabadiliko yanakuja kwako kwa ajili ya kukuinua. Lia, lakini usikubali kurudi kwa tumbo. Toa kichwa na utoke nje. Usikatae kulia, maana uchungu utasikia. Usikatae, lia. Crying relieves you from the pain, but crying will never take away the pain. Kila kitu kinabadilika na watu wote wanabadilika na kila kitu kinakuwa tofauti. Na ikiwa ni wakati wa kuzaliwa na uliombea, hata ukemee, hata ufunge, hata uombe, hata useme nakemea, ninaingia maombi ya siku 7. Ukiingia maombi ya siku 7 ndio Mungu anakupa neema ya kupitia machungu kuliko hayo. Unasema shida ya shida. Sasa nikiomba ndio shida zinaongezeka. Ruhusu tu, ruhusu tu, ruhusu tu. Ukizaliwa na ukatoka nje. Oh. Niendelee ama nikatishia? Nasaidia mtu. Ukitoka nje kila kitu hakifanani. Ndio mdomo ianze kukula na ulimi haijawahi anza kujua kunyonya, na maziwa ikiingia kwa tumbo ndio mtoto anaumwa na tumbo. Sijui ile maji mnapeana ni inaitwanga nini? Grip water na amenyonya na ni chakula. Ushawahi kufanya maombi mpaka unasikia hii maombi inanipeleka vibaya, mfungo inanipeleka vibaya, maombi yananipeleka vibaya, hii mwito inanipeleka vibaya. Ili usonge kiwango kingine inahitaji nguvu nyingine, kiwango kingine, na ile ya last year ilikuumiza na hii nyingine pia ni kali. Jifunze kula, siku moja utazoea na utapenda chakula cha maombi na kufunga. Endelea tu, tumbo la kiroho litazoea. Ukitapika hiyo maziwa, ushawahi kuona choo ya mtoto ambaye ako na siku 3? Inakaa kama choo ya mbuzi ambayo ako na siku ngapi? Zinafanana. Ni maziwa iliyoharibika.
Utashawahi kuona mtoto wa mbuzi wa siku 3 ambaye amekunywa maziwa sana? Wote wanafanana tu. Kwa hivyo saa zile utaanza kuzaliwa na ukaanza kusikia tumbo. Sijui kama ushawahi kuamuka kuomba, na lazima uamuke uombe, na ujisikii kuamuka kuomba, na usingizi mwingine ambao inakaa ni kama imeletwa na super drum imekuja. Ni kama imebingirishwa na super drum. Inakuja mpaka ukiomba unasikia Name of Jesus. Unasinzia hata ukiwa unatembea. Na ile kitu unafunga na kuiombea ni muhimu, na usingizi inakuja, na ukijaribu tu kuambiwa ile kitu unaiombea na kufunga haiko kesho, kwa hivyo hakuna haja ya kufunga na kuomba, usingizi inapotea yote. Naongea ukweli. Kwa hivyo ujue hiyo usingizi sio wa Mungu, ni shetani ameileta. Mungu akupe neema ya kupigana nayo mpaka ishe. Ni sawa na njaa inayokuja wakati wa mfungo. Ukifunga ndio uko na njaa times 3. Katika jina la Yesu Kristo. The name of Jesus. Hakuna kitu kingine unaombea, ni in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Bwana Yesu unaweza. Tangia asubuhi ni neno ngapi? Bwana Yesu unafanya nini? Oh Yesu unaweza. Ukienda kulala ni afadhali. Ukiamuka kuomba unaumwa na kichwa, unaumwa na mgongo, unaumwa na tumbo, unaumwa na kiuno, unaumwa na magoti, unaumwa na miguu. Chochote kile ambacho kinaweza kuvunja hiyo maombi unakiombea kikuje. Tafadhali, jinsi unavyosikia uchungu katika huo mfungo ndivyo unavyopenya zaidi, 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 zaidi. You are taking off time. Ukipanda ndege, wakati ndege ina take off, ndege inanguruma kwa njia tofauti. Kila kitu kinafinywa, kinafinywa. Weka mishipi, fanya nini, mnaongeleshwa, chochote kikifanyika, pita na mlango huu, fanya hivi, ng'oa mlango, angukia kwa maji. Ni kama wanajua ndege zote zinaanguka kwa maji. Na wanasemanga lugha moja ambayo siamini, in unlikely event. Nani amesema it is unlikely? Na huwa inafanyikanga. Na hakuna siku wanakuambia chukua parachute iko chini ya kiti, paa nayo. Wanakuambia chukua boya, vaa. Amen. Ndege ikitoka, kila kitu hakiko sawa. Mara mwingine ui, ikienda inaingia mawinguni, ni kama inavuka sehemu za mawingu mengine. Hey. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono.
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu, kiingie ndani yenu,
that is in them, may enter in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Uganda, ndio mimi alikuwa na wabibi 7. Mimi nashukuru Mungu saa yao yote walienda, mimi nabaki na mkubwa.
Nimekukumbuka.
Mzee wangu alikuwa na shida ya uvimbe hapa nyuma, ilikuwa umefura. Alafu na mimi kutoka miguu nilikuwa nasikia vitu zinanidunga kama nini miiba. Alafu tena nilikuwa na shida ya haja ndogo. So tukaanza kufuatilia, wakati mmoja ukiomba tukakimbilia wote TV, tukashika TV hivi. Ya kushangaza, mimi niliamka asubuhi nikaenda soko kuuza.
Hiyo haja ndogo iliisha, sikukimbia siku hiyo hata. Alafu baadaye mzee wangu akaja akaniambia, unajua ni nini, ile uvimbe yenye ilikuwa hapa imetoka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mi naitwa Imelda Makoha, natoka Kitale. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu yenye amenifanyia. Kwenye nimezaliwa kuna babu, baba ya baba. Alikuwa huyo babu na nyanya walikuwa wanafuta bangi. Kwa hivyo kila mtoto mwenye ameitwa hiyo jina wamekuwa wakifuta bangi. Kijana yangu, my second born, nilimuita jina yake. Amefuta bangi tangu 95, 1995. January this year nikakuja hapa pastor, nikavunja hiyo madhabahu. It is now 2 months aliwacha hiyo bangi. Nashukuru Mungu. Ya pili, nilikuwa nimefanyiwa operation, hii jicho ilikuwa ya kipofu na ilikuwa haiponi. Sasa nilipokuwa nyumbani, wakati ulikuwa naombea wenye hawaoni ambao ni vipofu, nilikuwa nawekelea mkono yangu, hata sikujua vile ilipona.
Tukutane hapa on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Family Deliverance Service. You are next online to be healed, to be delivered and to be set free by Jesus. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Wale wa mara moja ya kwanza, wengine ambao wamezoea tayari washaanza kulala. Wale ambao ni siku ya kwanza kwanza, ui,